Shukurani zinaweza zikageuka, badala ya kuonekana mazuri mnayoyafanya, basi yakaonekana mabaya tu mliyoyafanya. Kazi hizi tuko sote, na mimi ninapozungumza niko katika mfumo huo huo wa kusomesha. Tunafahamu changamoto tunazozipitia na mahusiano hafifu yaliyoko baina ya wadau, wazazi, lakini na wenye kuendesha mambo haya. Lakini kama alivyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu awaeleze watu kwamba qul i'malu fasayara Allahu a'malakum, fanyeni matendo hayo, Mwenyezi Mungu atayaona matendo yenu. Eneo hilo nimalize. Eneo linalofuata ni lenu nyinyi wadogo zetu, watoto wetu ambao ndio mnaagwa leo, na hapa niombe tena utulivu. Nyie wanafunzi wa hapa nyuma wapo wazazi wenu, mbele wapo walimu na viongozi wenu, lakini na wadau waliokuja kukutizameni nyinyi. Mpo katika umri hatari mno, ni umri wa maamuzi. Vipi uwe kesho yako ikiwa uko hai? Ukitaka kuonekana ni binti mzuri kesho, inategemeana na utakapovuka katika umri uliokuwa nao. Ili uonekane baba bora, kijana bora, wewe umehitimu na wenzako walioko nyuma yako, inategemeana na foundation utakayoitengeneza hivi leo. Punde tutaingia kwenye mitihani, wapo watakayefaulu, wengine watakayefeli, wapo watakayechagua kuendelea na masomo, wapo watakayebaki katika jamii kama raia wa kawaida. Maamuzi ya maisha yako yaweke mbeleni, msingi wake ni huu hapa ulionao katika umri. Kuvaa, kulala salama. Kamtashka khidmata, mara ngapi umehangaika kwa ajili ya kutumikia huu mwili? Mara ngapi umepata tabu? Saa zingine umedhalilishwa, kunyang'anywa kitanda kwa sababu ya huyu mtoto. Saa zingine umedhalilika, umefanya kazi dhalili kuhangaikia huyu mtoto. Imam Shafi anakuambia kam tashka khidmati, mara ngapi wewe utateseka kwa ajili ya hili? Anakupa ushauri, anasema atatlubu ribha mimma fihi khusran, hivi unataraji faida katika jambo ambalo ndani yake kuna hasara? Huyu mili tunayoipodoa, tunayoipamba kwa nguo nzuri, tunayoipaka mafuta mazuri, tuonekane kila mmoja wakati anakuja hapa, pengine amegusa nguo mbili tatu, hapa ndaonekanaje mbele ya watu? Haya tunayoyafanya yanao mwisho, na mwisho wake wala hakuna swali kaburini kwamba wewe utaulizwa kwa nini haukujipodoa siku
حياة كل ليلة حلو والله ما شاء الله يا سلام يا سلام مجدك يا الله حلو والله ما شاء الله يا سلام يا سلام مجدك يا الله. انتوا على سنة نبينا جيتوا وكتبتوا الكتاب، واحنا طايرة الفرحة بينا، والليلة دي القلب داب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى، على طول تجمعكوا أحلى حياة، أجمل فرحة في حياة كل ليلة حلوين والله ما شاء الله يا سلام يا سلام مجدك يا الله حلوين والله ما شاء الله يا سلام يا سلام مجدك يا الله.
شاء الله يا رب تعيشوا أحلى سنين. قولوا ما شاء الله يا محلى زوجين صالحين. ربنا يجمعكم ويا بعض في الجنة، ربنا يجعلكم طول العمر